Ni aje Game na Ngoma hapa, back with another episode. Soka imekuwa ikipigwa weekend venye inafaa, na as you can see tuko na mgeni amevaa jezi ya Bottlers FC. Atatusalimia, lakini kwanza tuanzie na wahuni tuliowazoea,
Kuna bottle. Kia nani kwanza saa hii sisi kama mafans wa acha na Ajax.
Ajax Amsterdam.
So tuko huku juu hatuna hiyo jezi, but Sterling akukudenja mwenyewe tumerudi.
Feyenoord.
Nani huyo?
Si Sterling, si tuko Feyenoord.
Alienda Feyenoord?
Eh.
Ai, for free. Tunakuwa huko tunakuwa tunawajua.
Hiyo transfer iligeuza ujinga. Sasa alikuwa ameenda Karabag.
Nani Sterling?
Eh.
Mimi hata siwezi jua. Unajua ni kijana wa
Anyway, niaje mambo za masiku za madio za maya za mawix. Najua kila mtu ako fine gangari. Ria katafa ya bumshakalaka. Mimi jina ni ile ile, Mukebe is Liberty in container. Ama unaweza nita kwenu nitakaa na jezi yangu safi ya Zigo. Unajua mimi dem yangu atakuwa na Zigo.
Zigo zigo.
Yeah.
Panguza kiti tu watch game ka Pride. Hakunyeshangi daily.
Bana
Ghetto Sportive, siku zombo.
Kisu.
ABC siku zombo.
Ai, hivi si waliwahi?
Gas hakunyeshangi daily. Zimmerman All Stars hakunyeshangi daily. Chapel Field siku zombo. 44 Bulldogs siku zombo.
Wewe.
Ai. Kwambia hizo timu zote zimeshinda.
Meja inafaa we Jango wa Hara Madrid.
Unajua mimi sina maneno. Sina maoni.
Trent FC.
Walai hadi na venye unachukia Trent.
The bold fraud.
Ah, Trent papa alipiga pass zingine deadly weekend. Huyo jamani master.
How long?
Acha tu dead. Mimi nataka apate injury.
Unataka hadi?
Ati unataka apate injury.
But he's a baller. Eh, acha Trent a dead. Mimi nasikia uchungu kuona akifanya vitu kama hizo Real.
One day.
Oh. Hauja move on, my brother.
Never.
Na wewe unashinda kutuambia tu move on. Na sasa tukimnunua huko nini?
Amwezi buy Trent.
Ah, like sisemi bro, nikutajie back four yetu hata Trent akikuja.
Eh.
Kiti.
Na so Dalo zeka Trent kiti.
Kula kitu.
Nani?
Dalo.
Hata si Dalo, Nusa Mazraoui.
Eh. Uwe fala.
Buda. Ah,
Bro.
Aya, naona umejam tu sana.
usirudishe home.
Salimia watu kwanza na uambie una support team gani na kwa nini umevaa ile team
Uh-huh.
Bottlers FC.
haina. Unajua coach wa hii team former tunafanana. Tuko jobless. Feeling jobless with Thomas Frank
Tofauti tofauti ya pesa kuliko.
and
Zuri ako na pesa.
Hiyo tu.
And two others.
48 others.
Kwani niko jobless?
Shut up wewe.
Mimi ni engineer.
Huyu ni engineer mzima wewe unaita we.
Well, engineer.
Bro. Engineer by profession.
Relax yourself. Aya, so gotea mbogi.
Hi guys. Naitwa Hafsa. Liverpool fan since 2018, 19 hapo.
Ha.
Na jezi ya timu hii.
Tangu timu ianze kushinda.
Tottenham, unajua tunahurumia timu zingine manzi.
Mademu wa Manchester ni wezi.
Oh.
For the plot.
Ati, hebu rudia.
Wasichana wa Manchester ni wezi.
Eh, mademu wa Manchester ni wezi.
Ushaibiwa nini na demo Manchester?
Nini?
Ai.
Ushaibiwa na demo.
Wakora. Wewe ushaona mfano mwenye sio vurugu wa
Tusianze. Tusianze, tusiwekelee.
Uko na story?
Manchester mwenye ndemu.
Eh?
Kila saa tu vurugu vurugu. Kelele mingi.
Aya, ni sawa. Naona mko na mastori.
Mumegang up.
Kulikuwa na event ya rugby sevens. Obviously Kenya ilirelegatiwa. Sasa tunacheza sevens 2, ligi ya pili, ni kaa championship.
Walai.
Na kulikuwa na whole event hapo Nyayo, kulikuwa na wasanii, it was a whole whole event.
Thing.
Tickets zilikuwa sold out kitambo, kitambo sana.
Manze, last month.
Tiko zinaenda punch thou, whatever the amount was. Na sasa again ika reignite the question of mbona hao mafans wa ball hatuendangi game zetu, na tiko ni punch, tiko ziko sold out, lakini zetu za 300 mafans hata hawanunui.
Mambo wapi? Awashua.
Na obviously msee anaweza argue ilikuwa Shujaa ni national team, game za CHAN, grau pia zilikuwa zinajaa, but also the part ya kulikuwa hata na halftime show hapo, niliona mamaskot wa Safaricom wakikimbia. And sasa the question of kumake football ikuwe an event, kusell the experience pia ilijitokeza. Una feel ni validated?
Juu hata bottom line, I think hata wazee wengi walienda
Hata hako anaenda kuona rugby.
Si ndio? Game za rugby ziko na mademu.
hata good issue hata si
Kwa nini uongo?
Hata hebu
Huko Impala huko, ushaenda kuwatch game Impala?
nishaiona game za Impala ground.
Game za rugby ziko na mademu.
So unajaribu kuinsinuate nini?
Ai, sasa hizi zingine hizi nageuka hivi na kuona.
Game za bola. Point yako ni gani kwa usi?
Unajua dakika ya mwisho utaenda kwa shetani wewe mzee.
Haina shida, lakini nasema ukweli.
Una feel hasa bibi hiyo ndo kitu yenye inafanya watu hawaendi ball. Juu zetu hatujazi package kama event, Like kama hiyo design ya Ruji.
Zetu ni
Lakini nyinyi ndio mnakwanga mme imake like I think statement moja yenye inafanya niko single hadi wa leo.
Iseme. Ai,
Eh?
Ehe.
married men in the house ni wa
Ati wasichana wanajua ball ni turn off. Bro, mnataka tuone aje game na mnatuambia ni turn off.
Si nimekushow? Si nimekushow?
For real though, like literally mli kill your spirit, bro.
Nimekushow nini?
Ati yeah, msupa anajua starting 11. Ah, yeah, nitakuwasha pesa. Bro, sikuna nini za madem. Like mliua jo.
Nimewaambia ama sijawaambia?
Wewe mwanaume kwenye wako apewe mbili. Apatiwe mbili.
Lakini mbona dem anajua kuwasha PlayStation?
See,
Ati
Ona msika, relax.
like interest, interest, interest.
unajua state, hata hajui starting 11 ya Liverpool.
Mimi sina shida na wewe, unajua ball, unajua starting 11, unajua kucheza PS. Mimi sina shida. Bora usituonyeshe.
Aje sasa ikwe ai.
How do you know? Dem anafungaje FIFA ati free kick?
Si kuna mwingine amejivaa hapa ananifunga FIFA hapa juu. Hata watch hii show.
Sasa si best yako je alikufunga free kick?
Amejifanya ananifunga FIFA. Ati ananiitia.
But mimi unajua mimi sioni kama ni issue.
Mimi dema hizi nipiga kwanza FIFA.
Imagine
Kwani wasichana hawafai kupenda ball?
Eh?
hadi si kuna ligi za mademu.
Kwani mademu hawafai kujua ball?
Eh.
Bro, unajua demo yalipo domob sana mwaka mzima.
Ni boy wanajua, but sasa
Wow, hadi ijafika nusu.
Hata haijafika mshahara quarter
Hata si nusu.
Wow.
ya nani huku West Ham.
Mnataka tuende hiyo side?
Gani ya Alisha Lehmann? Na hiyo nayo.
Si yeye.
Mnataka tuende hiyo side ya why men wana earn more
Ah, zi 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 zi
Then
kwa ball than women?
zi. Hatutamaliza leo.
Ah, nikuuliza tu.
Tulikuwa hapo kwa rugby event, ball event hivyo.
Oh.
Na huyu kukuona Sadi anaboeka.
At least.
Lazima ataboeka juu. Sasa unajua mimi kwani nimeenda kumbamba.
Si type, si type yake hata.
Mimi hata si type yake. So yeye anajua.
Umemaliza kuhusu okay.
Eh.
But I think pia at one point the reason kuna halftime show, unaona saa ka NFL, tukienda level ya NFL, the reason kuna kuwaga na halftime show ni pia na feel hiyo kitu imemarket hiyo event level ingine tu.
Iko part ya the experience ya hiyo game.
Juu mimi nitaenda NFL because maybe out of the blues Popcorn ata perform. And sisi kama mafans wa reggae tunaomba
Kwanza ya leo, kwanza hii ya juzi ilimesumbua. Unajua walipelekewa nani?
wachana hiyo ya hiyo kifala. Tunaomba next mnaweza tupatia hata Popcorn.
Sunguch.
Hiyo bodi ya NFL bana. Juu sisi reggae fans tuko left out, unaona?
Watara. Watarahe.
Tutateseka.
Watara.
Mimi
But kuna msi anaenda nini? Kuna msi anaenda hizi show juu ya hiyo.
The
Kuna
Hizi game.
whole
msi alienda hiyo rugby juu ya hiyo tu experience ya halftime.
Hata kutoka amejua scoreline zilikuwa ngapi.
Hata wacha kujua scoreline. Kama nilikuwa naona kwa feeds tu za wasee. So niko hapo tu nafuatilia juu mimi sikuenda juu sasa unajua foreman ilikuwa birthday ya foreman. So mimi nakaza tu nikaona Collins Injera. And at some point nikashangaa, huyu Morio nilikuwa namuona nikiwa mtoi. Ai, azeeki. Unaona, aliacha hadi kucheza. Mimi sijui sasa ana dunia na life yake. But regardless of that, a good number of us hata tungeenda, ingekuwa tu ni vibes tu, ni Sunday, ni jioni, tulishabaitiko so.
vibes, yeah. Good vibes.
Twende.
hata mtu naweza pigia makofi ni huyo promoter wa SAF. Huyo mwenye alipromote hiyo event. Huyo msee alifanya kazi big, man. M-Pesa, si ni M-Pesa wali nini? Walikuwa sponsor.
Na Safaricom.
Obvious.
Eh, walifanya shughuli fiti.
Lakini mi tangu niangalie nione Posta Rangers haina account ya IG, I rested my case.
Huyo marketer wao
Like mi wachana nayo. Na KPL ili resume hii weekend. Sitaongelea kuhusu Tusker. Lakini gap ya point 6 kutoka kwa timu yenye huyu mjamaa alisema hapa kwa show mbele ya kila
Obvious.
nililazimishwa.
mtu ulazimisha, yani uko na
Au kulazimishwa, you chose it yourself.
You forced me because mlisema mimi ni Mluya.
wewe.
If unataka tuende hiyo njia, si tutaenda.
Na timu ya umse point 6 Gor AFC.
All day, all day.
Na in the meantime pia ile timu ingine ya Kariobangi Sharks ilijisaidia ikapata ka point kamoja angalau.
Lakini Sharks saizi wamepata kichele.
For the first time.
Wametoa wapi kichele?
Waliuza ile kijana.
Nani?
Sija huyo kijana ana 20 tangu aje. Ameuzwa huko Sweden.
Hiyo timu ina
Wakaekea wangapi?
Waliwekewa kitu lakini sijui walikuwa undisclosed.
Ndio Fabrizio.
undisclosed. Huyu. Anaitwa
Hadi kijana
Actually,
Fabrizio Ronono.
alicheza. Alicheza game ya kwanza.
huyu ndo anakuwa Fabrizio wetu, hakuna kitu ajuangi.
Fabrizio Ronono.
Wow.
Fabrizio Ronono.
Fabrizio Ronono.
Sawa sawa Cristiano Onyembe.
Ni journalist. Ni journalist wa kuaminika. Point 6, unaona kama sasa ni smooth sailing kutoka sasa. Simu
Azi, si wako na game in hand hawa?
Wapige kwanza game in hand yao zikuwe points 3, alafu sasa tupambane.
Sasa ni point.
Sisi hata hatuogopi.
Kwa hiyo lazima washinde.
Sisi hata hatuogopi, tunataka waturuke tena.
Oh, ndo muende tena.
Juu tutawashika tu. Like aka katima kajiwezi. Na hivi mnadhani ati season ndo wanapiga wonders. Juu kwanza nilinote mafans wengi wa FC ni wa Arsenal.
Wa. Kwa hivyo hiyo swara inateremka hadi.
Ina circulate.
Nilinote hivyo mafans wengi wa FC ni mafans wa Arsenal.
Mimi kitu nimenotice, mimi nimenotice personally. Mafans wengi wa FC, mafans wa Chelsea.
Azi.
Haya, Arsenal.
Hiyo ina make more sense.
Zi, huyu mzee ni mtribal if you know you.
Z, mimi nakushow.
Ah, wewe ni mtribal.
Mimi wenyewe najua 99% akina Capello Chelsea, Were Chelsea.
Hii ni tribalism.
Ni watu wa Chelsea.
Chelsea wote.
Chelsea, Chelsea, Chelsea. Haya, ni sawa.
Kati mwenye kocha wao anaitwa Liam.
Umeishi kuona ngori na huyo muri.
Rosalie.
Bana wewe shona mtu mkubwa anaitwa Liam wapi?
Si ndio huyo mmoja Rosalinda.
Ai, hiyo jina jo.
Yeye tuna Delap na ni watu watu.
Haya, tukikimbia upande wa Uingereza tulikuwa na match week. Well, of course FA ilichezwa weekend.
Mania wachezi, tusisahau.
Si hata nyinyi mnajua kuna mahali mnaenda.
Round of applause.
Wewe ndo unajua.
Ai, ni sawa, bora si tunacheza for the experience.
We shall be here, we shall be here.
Haina haja mcheze kitu mtashinda.
Na
Experience, bro.
Sasa FA iko na experience gani?
Kisha
Experience. Nyinyi hadi hamtaipata injury juu mnacheza mara moja. Mara moja, bro. Mko na injury ngapi?
Ni personal. Kwani siku hizi injury ni kitu ya kujivunia?
Inaonyesha.
Inaonyesha nini?
hiyo timu inajituma, resilient.
Bro, hiyo timu inacheza.
Ai.
Inaonyesha madaktari wenu hawafanyi kazi.
Bro, inatuonyesha progress ya team.
Wagani?
For instance, Man City, sawa? Venye kina Man City iko na kina Ruben Dias, huo ni venye hiyo team manze imekuwa tu inaenda sijui aje.
Hiyo timu inahitaji kuinvest na madaktari wazuri.
Simple.
Si madaktari.
Hakuna.
If timu yako inauma nje ati
Hiyo tu ndio kitu yenye
Nyinyi
saa zote injury.
Bro, wewe kwa wiki unacheza mara moja.
acheni hizo. Mara moja.
Still, it's same case ina apply kwa Hala Madrid.
Eh?
Huyo jamaa wenu, huyo jamaa mwenye alikuwa anawachezeaga mid zile enzi, Xabi.
Papa, eh.
Alikuwa anashinda akiambiwa abadilishe madaktari wake, maplayer waache kuumia. Na ndio maana Madrid imekuwaga na mainjury haziishi hivyo back to back, back to back.
Kweli.
Na ndio maana walimchuja.
It's also an issue of backroom staff yako huko nyuma, madoki wenu na hiyo conditioning yote maybe haifanyiki vizuri.
Bro.
Juu teams iko na watu wengi, mbona kila mtu anaumia?
Wewe umecheza ball. Wewe umecheza ball. Unajua fatigue ni nini, sio?
Na Chelsea na PSG wanaweza complain kuhusu fatigue.
Kwa nini?
Juu wao walicheza hadi Club World Cup.
Bro, season yenye Liverpool ilibeba Champions League, Champions League, ligi.
Haya. Lazima ikuwe tu ni nyinyi. Ile 2020 yenye
Ile yenye hatukuona,
Si 2020.
hamkuona juu ya COVID. Haya.
Oh, ya last season.
Hata actually si ligi, ni 2019.
Na 2019 mlicheza ligi.
Champions mlicheza UEFA.
Tulicheza UEFA, tulishinda UEFA, si ndio? Tulicheza game ngapi na season?
Wewe niambie, mimi sikuhesabu.
Bro, tulicheza more than 70 matches. Sawa.
Enda kwa point yako.
Yenye mlienda final na hawa.
Eh? Na
Enda kwa point yako.
Si ndio yenye mlienda final na hawa mkawashinda.
Hii timu yenye haina coach.
Wa, iko
Ule fan Liverpool.
2019 hamkwenda.
nishapata we.
2019 hawakwenda final na
Wewe endelea.
Nishapata.
nini na
Acheni na
2019 tulikuwa
Tote.
hii team.
final na Spurs. Real.
Kwani kuna watu wanachukia Spurs?
Ilikuwa Real na mlishindwa.
2019 chote.
Ni Tote?
Spurs. Wewe.
Tote yenye
Hiyo ingine ni 18.
Tote yenye mliwashinda na
mlipiga the most boring final.
Aya, acha hata hiyo.
ngoja, Tote yenye mliwashinda na pena.
Cheki. Final yenye Spurs tulienda pena gani?
Kwani bao ya kwanza mlifunga na nini?
Si hata nyinyi mnashindanga na pena.
Wewe si ungekuja ufunge. Odho.
Angekuja final.
Sisi
Ungekuja ufunge Odho.
We,
hatujaifunga pena Champions League
Cheki.
we, we.
final. Mimi nafunga Champions League final pena ni wanyonge.
Ai, bao ni bao.
Game ya Real na Liverpool champe.
Enda kwa point yako wewe.
Si Bruno anauzanga pena.
Bro, sisi tunaweza
Champions League final.
We, tusianzane hapa.
We. Aya.
Ameuza ngapi?
hujamaliza penalty ya kupura.
Usiongelee the best midfielder in the world, please.
Oh, please.
Have some respect.
Bro, the best midfielder in the world currently ni Dominic Szoboszlai.
It's okay. It's okay.
Haija.
Red card merchant.
Bro.
Merchant aje?
Okay, niko na swali.
Endelea
Enda kwa point yako.
I have a good question.
kwanza kule kwa.
Red card merchant, si ndio?
Aha. Aha.
Niko na swali.
Aha.
Short spammer.
Advantage ishapeanwa red card.
Advantage ka ishaipewa peana red card.
Eh.
Si tuliiona na huyo Szoboszlai wenu.
Jibu swali yangu.
Si Szoboszlai tuprovia.
Initial football ukipewa advantage nafaa kadi gani itoke?
Aya, wewe.
Ah ah, jibu swali yangu.
Jibu ni swali.
Ilikuwa goal scoring opportunity ama la? Sema yeye ama hapana.
Hujanijibu. Okay, goal scoring opportunity apewaje advantage?
Sasa if Haaland alikuwa first kufikia ball, alafu Szoboszlai akamshika.
Ehe.
Szoboszlai anafaa afanyiwe nini?
Aya, mbona ball iliendelea? Inamaanisha ilichezeshwa advantage na advantage ina taking only 4 seconds, ni kweli?
Ni sawa, eh.
Zilikuwa zimeisha. Kwa hivyo inafaa hiyo ball ikirudishwa nyuma ni ya yellow card, si red card.
Unajua umepotea kwa ile point yako ya ulikuwa unasema kuhusu injury.
Najaribu tu kuelezea, usimuite red card merchant mse.
Ni red card macha.
Huyo ni short spammer huyo. Na please usimcompare na Bruno. There's levels, please.
Oh, please.
There's levels.
Hata usiwahi ona.
Na maana nimekuambia, nimewaambia saa hii.
Wewe oh, please wewe kwanza Levels.
Nimewaambia tu saa hii currently He's the best.
Currently, eh.
He is not.
Hadi Fabrizio posted it. You kona Fabrizio, angalia. Uniambie mbona
Currently he's the best in Liverpool.
No. He didn't say Liverpool.
Premier League history.
He didn't say Liverpool.
Tutafika hapo. Tutafika hapo. Tulikuwa kwa injury. Na najua train of thought yako ilipotea hata ushasahau chenye ulikuwa unataka kusema. But
Ulikuwa unatuambia 2018 mkishinda nini mlicheza game mingi.
UEFA tucheza more than 70 matches.
Mlishinda.
2022 tumecheza pia final ya UEFA, si ni kweli? Real ikatupiga.
Mkashindwa.
Tumecheza more than 70 matches. So mi sielewi Real Madrid kupata injury na wamecheza game less than 50 matches, mnaekelea backroom, bro.
Mi nataka uende kwa point.
La Liga kwa kaligi kwa upuzi.
Si mi naiekelea backroom inamaanisha madoki wenu strength and conditioning na hiyo kitu yote
Hayuko fresh.
Bro, ni fatigue.
haifanyiwi at the best level.
Kuchoka.
Hey, guys.
Unajua unajicontradict juu unasema hawakucheza game mingi na wako na fatigue aje.
Fatigue mnatoa mkitrain.
Bro, mi nakwambia Real wako na
Wako na nini?
Kijana, kijana. Ona hizo majina.
Madrid wako na their own issues. Sawa, hizo ma injury zao waite tu kale kadem kalikuwa Chelsea.
Oh, kale ka Mourinho.
Uone. Uone.
Relax yourself bwana. Relax, relax.
Kama nakwambia ule wa Pride we.
Bro.
Match week 26 ilipigwa ile midweek before tuingie kwa cup games.
Kwa pride. Oh.
Cup games like cup games.
Hey, wakati mdokta mwingine alikuwa anakimbia hivi grama fans wa Sales huku juu tunapiga kelele.
Alikuwa anakimbia grao wewe. Unapiga kelele.
Unachizi. Wewe unapiga kelele.
Ai, alikuwa sasa alikuwa na kaburi shot.
Ah.
Au.
Mpige shout out bana. Anaona hii kitu.
Mimi sijui anaitwa aje.
Sasa you shout out to Team Doctor.
Wewe mpige tu shout out. Si unajua ni daktari?
Tomorrow games.
Ume raise one for her. Tulikuwa na Chelsea ikipiga 2-2 against Leeds. Noah Okafor anaitwa ni Noah akipiga equalizer after Sanchez wameenda wamefanya mambo yao hapo. Alafu pia tulikuwa na the final msumari kwa jeneza, Newcastle wakipiga Spurs 2-1. Alafu tulikuwa na the most anticipated game, the biggest, bigger than the Champions League final, West Ham 1-1 against Manchester United.
No.
Alafu Manchester City on the other hand ikapiga Fulham. Alafu tulikuwa na game ya hii team, second leg, Sunderland against Liverpool.
Team.
Man like Virgil van Dijk anapiga kichwa toa ndani.
Game of Light. Tusisahau mali inachezewa.
Eh? Stadium of Light.
Tusisahau.
Man of the match, Virgil. Unajua alipeana points ngapi fantasy?
Wewe. Hey!
Ngapi?
Uko namba ngapi kwa fantasy league yetu wewe?
Mimi sijali.
Ah.
Van Dijk.
Then
Alipeana points
Ah.
mambo ya fantasy
ngapi? Ngoja,
Van Dijk
nyamaza.
alipeana points ngapi?
captain alipeana karibu 30 something.
Ulikuwa na yeye?
Eh? Ah.
Exactly. Shut up.
Wenye walikuwa naye
Unasifu?
Una hakuwa na yeye.
walikuwa fiti.
Haukuwa na yeye bro.
Alikuwa na Van Dijk mgali. Yeye hata anaweza risk kumbuy.
Eh, lakini wewe unaweza risk kubuy Van Dijk.
Si ndio?
Aje.
Si transfer.
Virgil upeana lakini mko mbaya.
Buda.
Hii season amekuwa akishika
Tumekuwa mbaya. Ndio hata
Mmekuwa mbaya.
handball tunaogopa.
nashangaa kuna timu zinafurahi bado zimekuwa zikichapaliwa. Tumekuwa mbaya.
Sasa hiyo kwani si tunajali, si tunaokota points.
Sisi hiyo si shida.
Ai, hamfai kufurahia game ka hizo.
Sisi hiyo si shida yetu.
Unafurahia? Si ni kwani mkiwa mbaya inaacha kuwa Liverpool?
Ai.
Si bado ni Liverpool.
But nyinyi mko way better.
Than nyinyi.
Wako beta wapi?
Way better.
Hizi ni
Tuko way better.
Hawa
ng'ombe.
Hatuko.
si unajua wanacheza mara moja, si unajua wana practice.
Hata kucheza mara moja, wewe jua tutamaliza.
In fact Manchester hatujakuwa na
Kitu ya kwanza ni nitamaliza juu ya Manchester, Chelsea na Aston Villa.
Ndio hiyo, waambie.
So utamaliza namba 3.
so utamaliza number 3.
Eh.
Haya. Na haya.
Nyi mshaanza kudraw. 1-1.
So kala kajamaa kajanyoa. Alafu ndio ujue maplayer wa Manchester wako na hasira. Cunha anakuja hapo openly anasema hiyo si motivation.
It is not.
Kwani si motivation?
Hiyo ni banter, huo ni fan.
Ati hatujali na huyo jamaa hiyo nywele yake.
Kwani tunajali?
Like what?
Hatujali.
Bro, mlikuwa mnajali nyinyi Manchester.
Eh, watu
Hiyo ni ya mafans.
Sisi hatujali.
wanajali.
Hiyo ni ya mafans. Hiyo ni ya mafans.
But sasa Cunha hafai comment kwa story ya huyo jamaa.
But oh,
Aachie mafans.
Hapana, kwa nini?
mbona
No, that's wrong.
Football
No,
Bro,
imechange sasa iko openly
that's wrong though.
huyo jamaa acheze bora, aache
tunasema kila kitu.
No.
mdomo.
Eh, that's wrong, man. This is a fun.
kucomment on fan.
Like, at least comment, but in a
Na ndio maana huyo jamaa hata succeed kwa club kubwa.
But ilikuwa in a positive way.
positive way.
Akuje kwenu.
No, that wasn't.
Haizi succeed kwetu.
You don't do that.
Ah, shut up.
Uni mjamaa amekuwekea hope yake yote alafu unabonga hivyo.
Unajua Cunha alikuwa nini?
Hebu sikia.
Aya.
Unajua Cunha alikuwa ATM.
Eh?
Unajua hivyo? Na hakusucceed.
Yeah.
Huyo jamaa succeed kwa club big. Huyo ni Wolves player.
We shall be here.
West Ham caliber.
Cunha
Tutakuwa hapa.
Cunha kwanza wadhania akienda Pride anaweza kuwa mnoma aje.
anawaumanga bana, guy. Cunha anawaumanga. The fact that alisigningi club yetu with no European football, anawaumanga sana.
Huyo player yuko. Huyo hata unajua
Anaumanga. But tuko hapo kwa point ya Cunha. Na maneno ya Cunha ilikuwa that the jamaa wa haircut is not at the motivation behind like team kupata kukimbiza wins tano.
That is not it's not. It's not.
Hiyo ndio ilikuwa point yake. Sisi tunataka ku win games tano ndo tupate points.
It's not the issue ya ati kubamba that one specific fan.
Not one, kuna wengi.
Ni huyo mmoja.
Ni huyo mmoja. Huyo kwanza ndo atuwekea swara.
Na hata actually huyo mmoja after tumedraw najua alifurahia sana. Juu content yake ile siku
Eh.
Content yake.
tutapiga game 5 in a row atakuwa irrelevant.
Oh my God, I get you,
Hivyo wewe wenyewe kweli wenyewe
Atakuwa irrelevant.
man.
huyu jamaa anasikizanga Rooney huyu.
Si story na kusikiza.
But See,
Mimi nasikizanga all through. Sikiza kila mtu.
Huyu jamaa usikiza Rooney ndiye anasema hiyo upuzi.
Ni juu ni ukweli.
ni ukweli though.
Haiwezi kuwa irrelevant.
Ni ukweli.
Atakuwa irrelevant bro.
Ndio maana lazima
Ata trend
Ni kama kusema CR7
Lazima nywele yake ikuwe hapo ndo akuwe relevant.
iendorse
akikufa Speed anakuwa irrelevant.
But sasa unaona huyu jamaa, hizo ni two very different stories.
different.
Zote ni content. Na Speed ame nini content yake na CR7.
United Strand alafu akafanya nini?
Alafu aka grow from hiyo, akatumia hiyo hype yote ya Ronaldo, akaunda brand yake in a very different direction.
Sasa hebu imagine huyo msee venye alisema hivyo. Sasa unajua alipata mass followers watu wangapi?
Huyo akinyoa nini atafanya?
Akinyoa imagine hivyo.
Akinyoa nini itafanyika?
No mercy.
Eh?
Hakuna mtu atakuwa na kazi yake.
Ana trend tu hiyo siku alafu ni
Bro.
Alafu hizi
hivyo.
Alafu mambo yake hiyo.
alafu anyoe tu.
Hautai hata mkumbuka imagine.
Wewe jua sasa mimi hata namjua na sikuwa namjua.
Hata nyinyi mnafaa wewe una
Mimi the only big fan wa Manchester nilikuwa najua ni Trey.
Trey naye alikuwa mbigi. But mimi sioni
Ako kwani amededi? Mbona mnasema alikuwa?
venye
Nasema huyo ndo fan nilikuwa najua ndo huyo jamaa wa Manueres akatokea.
achana na huyo.
Bro, wako kadhaa.
Huo ni do ya kinyozi ana.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inamsumbua by the way.
Guy.
The fact that ati team itashinda alafu unataka everything iende kwako, all the success story na nini?
But
Nonsense.
But tusione hivyo.
the
That zi iko hivyo.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
kwaje Hafsa. So Manchester United 1-1 obviously against West Ham ilikuwa probably the most anticipated game for different reasons aside from points.
Kunyoa.
Aside from points na hiyo story ya kunyoa. But anyway, West Ham imekuwa game ngumu for Manchester for the past few seasons.
For a long time.
Na sijui ni kwa nini Wan-Bissaka ameifanya kazi yake kuwatoa tu kwa ngori kila siku.
Kuokoa.
Benjamin Sesko alifanya ma things.
Siwezi score.
Siwezi score, aliscore.
Benchman siwezi score.
Benjamin siwezi score kwanza alipiga bao deadly.
Furahia venye siku hizi bana, siku hizi bana hadi streets mnaheshimu huyo kijana.
Nani?
Furahia sana.
Streets gani hizo mnatembea?
Cheza Liverpool.
Bro, unajua mimi hata nikapewa Chimbonda.
Chimbonda.
Na Sesko. Unaweza chukua chini.
Nachukua Chimbonda miaka yote.
Unajua nyinyi mko na wanchwani hospitali?
Hosi gani?
Nani?
Si nani?
Hosi gani? Bro, Isak is
Isakaja. Si alikuwa
Wewe Isak amerudi.
back. Amerudi zoezi bro.
Wewe.
amerudi wapi?
Hey,
Amerudi wapi?
Zoezi.
Oh, so siku hizi mko mpaka na mna combine results za zoezi.
zoezi.
Aya, ni sawa.
Isakaja hawasaidii,
Ni sawa, ni sawa.
Ui.
hajawasaidia, mliekelea wanchwani na hata waiwasaidia.
Ala.
I think hiyo ni kitu tu mapema.
Ah, lakini si wote tunajua Isak sio kwa game zote. Kama umekuwa ukiona Newcastle for a long time.
Hawezi. Na hawezi.
Isak ni star on his own.
Salimie.
Hapana, no, I'm not saying he's not, no, I'm not saying he's not good.
Ah, mimi nisalimie.
Zii, wewe, acha niongee.
Sasa ni salamu.
Wacha niongee.
Sitaki salamu za mtu wa Man U mimi.
Mimi nisalimie. Juu finally kuna mtu anaongea sense about
Acha nikushow.
No, it's
Isak.
Acha nikushow.
true though, like
Unaona Isak? Isak yes ni injury prone.
very,
Injury prone.
Yeah, but he's a very good player.
very. He's a good player.
No one doubt.
Newcastle.
Hakuna, mimi sidhani kuna mtu ana doubt.
Acha nikwambie Isak angekuwa hapo kama si our bald fraud guy.
Angekuwa na injury.
Juu utachezesha ache mtu akiwa na fitness level ya 34, 34 bro, na unamchezesha games kadhaa, huyu mtu hadi hata hadi surely.
But si ni Isak, si ni star.
Ha, mimi unajua tu
Si Isak hakuwa anacheza akiwa Newcastle kabla akam kwetu. Unakumbuka
Kwa nini?
hapo
Hakuwa
kuna time alisema
na
na trade kwa nini?
hataki kucheza
juu alikuwa na force
Hakuwa na trade kwa nini?
juu cause anataka kutoka.
transfer. Alikuwa anataka transfer.
Aliforce move.
Eh.
Bas.
Cause like anyway.
So hiyo ni makosa aje ya coach?
Ai ya mkosea coach.
Ni makosa ya coach.
Mtu akitaka
Ni makosa ya coach.
Ni kama mimi saa hizi nitoke hapa, niende ghetto nipewe game.
kuenda unamwacha. Nikaa Garnacho. Garnacho alienda.
Sitakuwa makosa yako.
Sikia huyu, wewe usijiongelele wewe.
Nasema for example, napea tu example.
Wewe hapa.
Mimi sina fitness.
Wacha.
Sawa?
Haunanga.
Hata
Si haunanga.
hujakuwa nayo for the longest time.
Mi uzuri najua on my prime, najua mimi nilikuwa nani. So
On your prime bro.
Prime, prime.
Na uko 21.
Eh.
Unatuambia story ya in my prime na uko 21.
hawa watu walikuwa mafano wangu.
Bora.
Sasa mimi nashangaa ni nini?
In your prime na uko 21 saa hii.
Please. Please.
Walikuwa mafans
Hapana,
Relax.
wangu.
Mimi sikuwa fan wako mahali mimi.
hapana.
Wewe si ulikuwa look up to me. Sema ukweli, usidanganye.
Bro.
Unataka tuende hiyo njia?
Ukijana nimemfunza ball.
Ah, walai.
Ah.
Walai.
Ah.
Wewe umenifunza ball.
Ukijana nimemfunza ball pale wa gra ya vumbi pale nampigisha touch hajui kupiga pass. Sasa amekaa amejua jua ball.
Unajua
Anadharau mwalimu.
Kiburi.
But ulikuwa in your prime.
kitu na
So unajua mimi nilikuwa master.
Na sasa uko 21 years
alafu
Wewe sina mezo.
old.
But anyway, tulikuwa tunaongelea Manchester na sasa the prospects zao kumaliza top 4 mahali wako. Obviously Chelsea na Liverpool wako hapa kwa hapa. Una feel kama
Watakaza. Bro, kukaza ni kila siku na tutakaza na sisi hatuogopi. Unajua sisi humbling tunakubali ati tunacheza tu one game per weekend.
Very good.
Surprisingly ni timu zenye zinacheza game mingi ziko nyuma yetu.
Yeah, juu zinacheza game mingi.
So sisi hatujali.
Nini sasa?
Mkiona game zimekuwa mingi, tokeni.
Tutoke ai.
Tokeni. Imagine kuna hiyo option ya pigweni mkuje.
Hatuwezi.
Exactly.
Kama Burnley.
Kaa bani.
Burnley ilichujwa FA ndio ing'ang'ane relegation.
Ndo mng'ang'ane ligi. Hata nyinyi hizo FA pigweni mkuje.
Wanadhani hatujui.
Ah.
Juu haina haja, na nitasema tena, haina haja tucheze hizo vikombe zote.
Tukuje wapi?
Na hatutashinda same way kama Arsenal.
Kwa hivyo mnajua mtashinda.
Kama Arsenal
Hatutashinda.
Hata Premier League hamtashinda.
hatutashinda.
Hatutashinda.
Na ni nini kierere?
Hata nyinyi hamtashinda.
Mko na kierere. Man U na Arsenal kierere.
Tukienda kwa watu wenye hawatashinda.
Hata nyinyi.
Uzuri si ndo tuna hold bado, si ndio? Si ndo holding.
Aya.
Bro, sasa hizo jo katokea kiearthquake huko Premier League kukatike kutututu.
Tulieni. Ndio hiyo, sisi ndo tutakuwa tumebeba kombe ya mwisho. Kwa hivyo sijui mnasema. Na baadhi mnasahau wengi hiyo part.
Gani?
Ni sisi tulibeba la msisahau.
Unajua the best part ni nini? Hakuna mtu wala anajali.
Msisahau. Na tuko na mingi kwanza sasa kuwaliko. Kwa hivyo hamna hata kitu ya kuniambia kwanza nyinyi.
Ai.
Sijui mnasema nini.
Mwende home.
Please.
Arsenal timu ya jana.
Please relax.
Chelsea timu ya jana.
Msipigane, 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 msipigane.
Manze.
Before tuende kwa Tote, let it be known
Ai.
Ai.
that tangu to restructure top division ya England, Manchester United has 13 trophies.
League. Liverpool wako na ngapi?
Wako na 2.
Exactly.
Tottenham walifuta coach after Newcastle imepiga Spurs. A home defeat.
Mko na ngapi?
A home defeat yenye finally. Na nilikwambia, lakini tulikuwa tukiwa na Brayo tunajiuliza nani atafutwa mbele katikati ya Frank na the bold fraud
Kachia.
Slaughter.
from Netherlands.
Eh, ule wa Netherlands zaidi kwanza.
Huyo ako sawa.
Na eventually Thomas Frank aliwaambia mimi juu nimeshindwa kushinda michezo, wacha nishinde hii ya Slot, wacha nifutwe wa kwanza. Na akafutwa.
But hiyo pia ni kumshikanisha. Mlikuwa mnatarajia Tote ingepiga Newcastle?
Namshikanisha nini? Mbona isishinde Newcastle?
Mbona isishinde?
Haingeweza.
Hii Newcastle hii yenye, hii Newcastle hakuna venye iko.
Tote ingeweza hata wangechezesha nani.
Newcastle nilipiga bao 4.
Hii Newcastle
Nika
Mlitupiga ngapi?
walipiga Newcastle nne.
Baada sisi.
Sijui mnakuja Anfield.
si mnakam.
Oh, aya. Yaani bado mnatuambia hatutaki.
Si ndio tunaenda Old Trafford.
Oh, tunaenda OT.
Bro.
Huko kwani si wanapigangu huko bao 7. Kwani mara ya kwanza umeona?
Ah!
Ah, usinisalimie please.
Nakumbuka 7-0.
Aya. So sisi tunaongelelea stories za past.
Ai.
Eh? Na mmefanya vizuri mmeleta story ya 7-0 which unajua hata hatukuwa tuitaje, but since hiyo ndo
Ni history. Eh.
Ah.
unajua hiyo ndo the only trophy mnakuaga nayo hiyo season we beat Manchester 7-0.
Eh. Unajua aggregate ilikuwa bao ngapi hiyo season?
Eh. Yeah.
12.
Zilikuwa 12, si ndio? So we beat Manchester 12-0.
Yes.
Aggregate.
Ilikuwa season gani? 2020?
Sijali.
Ah, sisi tuko friendly ya.
Wewe ndio unajua.
Wacha niulize mtu anakaa anajua ball.
Taabu.
Unaona hiyo season tulishinda nini sisi?
Shut up. Mlishinda nini mkipiga tu raundi.
Oh, hatukushinda kitu.
Eh.
Haya. But this season si Maguire ndo aliwafunga. Unajua this season sisi hata sisi mafans ama mastriker wanafunga, ni madefender. Like mbona hamuongelelei Kenya hii season imehappen?
Ah.
Na hii mko na
Bado sote tucheze second leg ndo tuongee sasa.
Oh, so sasa tuongelelee future.
second leg.
Eh, tulieni tuongelee.
Hiyo game to bet ma press ups.
Tubange ajaye.
Eh?
Eh.
To bet press ups hiyo game.
Ah, hizo zenye unafanyaga nusu nusu. Mimi siwezi bet na wewe kitu. Siwezi.
Huku
Mbaya.
Siwezi.
ni kama tunahitaji.
Mbaya.
Huyu jamaa alikuwa anaibia hizo press ups ama huku notice.
Usiongelee hizo press ups wewe, na hapa karibu tukukimbize wewe. Ukaongezewe maji, usiongelee mambo ya press ups hapa. Liverpool walipiga 1-0 against Sunderland. First leg obviously iliisha 1-1.
1-0. So kila team iko unbeaten home. Sunderland pia walikuwa wamebaki.
First leg iliisha 1-1.
Hao ndo alikuwa amebaki alafu
Mkawapiga.
kawapiga.
Alafu vile tulikuja kwetu tukawafanya.
Ah, wewe tulia.
Hauna story nyingine bro.
Fanya ile kazi.
Tafuta content.
Ah, but si ni ukweli.
Tulia.
Tafuta content.
Wewe unakuja tukiwa na injury.
Aya, focus, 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 focus.
Unajua ni story ya ukweli. Aha.
Sasa after game ya wanaitwa aje hawa watu?
Irrelevant.
Loser fools.
Liverpool, FA ni back to back wins for Slot na gang yake.
Hai.
Salah amepiga bao angalau maybe tunaweza sema Usiseme Salah is back juu ya pena na assist.
Amekumbuka anafunganga.
But he is though. His game, you can tell, man.
Mna feel kama probably after hiyo game ya Sunderland, na Sunderland ni very tricky customers. Hawako wameshindwa home before hiyo game ya yenu.
Yeah. Yeah.
Yohani.
Mna feel kama maybe this is the beginning for a charge ya top 4.
Nafurahia venye wewe ni muone.
I like the silence.
Not yet.
Nafurahia venye wewe ni muone.
Lakini
Not yet though. Juu, unajua next kuna nothing.
Mimi sijali.
Hey, hey.
Hiyo kichaka tunaenda kuifieka.
Wapi?
Mnaenda we?
Ai. Hata nikushow.
Wewe.
unajua Nottingham
Tulikuwa kwetu.
Shida yao na kuvuta
wamefuta Redman.
Lakini huyo ameleta sahi hadi
Redman.
Uko na nani?
new coach syndrome pia.
Uko na nani? Maybe hata by the way anaweza anza na nyinyi.
Coach syndrome.
Hata nikushow.
Hai.
Aha.
We are back.
Inaweza kuwa mbaya.
You are back.
Unge watch game yetu na Brighton, watch game yetu na Sunderland, unajua Liverpool.
Maybe you would have known, man.
Bro, it's Sunderland.
Very easy.
Lakini Sunderland ni game ngumu.
Kwani hatukuwapiga tu lini?
Nyinyi mlipiga Sunderland.
Si tulipiga Sunderland tu.
Kwani hatukuwapiga tu lini?
Lini hiyo?
Hii season,
Hii season?
First leg, eh.
please.
Hey, Sunderland imekuja lini?
Mkiwa wapi? Mkiwa?
Tukiwa wapi? Si tukiwa EPL, tukiwa in the world.
Imekuja juzi.
No. Kwao kwenyu.
A lose is a lose.
No.
Tulikuwa home. I think ilikuwa home.
The best part is that we've broken the streak. That's the point.
Sawa.
That's the whole thing, man.
But
Good for them.
Nyi mnajua venye Sunderland kwao, yani nikawa naambiwa ngaa hata msifunge.
unajua mimi against Liverpool.
Just
Bro, ungeona flow.
what ni the Lord's son, bro.
Kai.
Ati the nani?
The Lord's son.
Cheki bro.
Hey.
Na Kerkez, huh? The bearded man.
Kaka alicheza.
Ah, no.
Mesha ndevu ucheze bude uone.
Unaona?
I think kukuwa na mafans wawili tu, camera mfan na hii jamaa tulikuwa tumesurvive. Sasa tumeongeza
Wewe unatusumbua.
Zii.
Lakini usitaje Kerkez.
Ai, Kerkez bro.
Tumeanza kutajiwa sasa majina.
Unajua
Kalicheza poa.
Ni poa, ni poa.
venye Kerkez anacheza, uliona Kerkez against Man City?
Unajua hata Kerkez alicheza poa against Man City.
Kwanza.
Ngoja.
Alicheza poa against Man City.
Na hii
Unawatch game za Kerkez kusema tu ile ukweli.
ai, mimi naonanga game zote.
Na nini?
Fan unaona?
Kerkez ni sawa, amekuwa poa.
Kerkez ni mdedi.
Lakini
Ah,
Amekuwa poa honestly.
jamaa.
Lakini ongea tu ukweli tu kuhusu Kerkez.
Kaka huko maembe man.
Maembe aje.
Ka purple patch, bro, ka patch ka game tatu. We know you, Kerkez. We know
No, he's
We know your game.
Kerkez.
coming, guys.
We are familiar.
He's coming.
Although, okay, Kerkez is an average player who
Give him time.
Very average.
is developing.
Uzuri wake ni ati anakaanga player anataka kulana.
Yeah, he is. Anakam though. Anakam.
Nashangaa leo hii jamaa, lini unapunguza sauti?
He's only 21 years.
Akiongelea Kerkez anajua tunaongelea nani.
He's only 21 years, so ana develop, acha kama.
Mpeni time.
Sasa mpaka sasa unatuambia miaka.
Huo ni wa next. Huo lakini amekuwa na kapatch kazuri.
Fabrice.
Breeze or no.
Anakam though.
Wow.
Like ametuokoa big time jo. Juu mimi Gak.
Lakini alifanya Semenyo akae makudhe.
Hey! Gakpo.
Nani?
We.
Alifanya nani akae nini?
Walipatana one on one ile hii, walipatana na
Hakupatana 1v1. Unajua
Wewe okay, game Liverpool na Semenyo wapi?
Semenyo hii.
chill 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 chill.
Bro, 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 Semenyo was buried. Mtu naweza sema alicheza vizuri ni Guéhi. Guéhi naye alikazia. Kwanza Salah.
Kwanza acha nikwambie wewe.
Semenyo tulimtuma sokoni.
Toa hiyo, toa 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 hiyo.
Tulimrudisha.
Gwethe angefaa pewe red card.
Haya, kabla
Kwa nini?
Ile
maliza.
ni alipull Salah. Sawa. Bro, hiyo ni card denial of a goal scoring opportunity hata kama kuna defender mwingine.
Manze.
Hata kama kuna, mbona sheria zisi apply kwako?
Defender mwingine. Wewe denial of a goal scoring opportunity
Si denial of a goal scoring opportunity.
ni kadi
Kama ni
What was that?
gani?
obvious, ni red card.
Ni kadi gani? Bas.
Now what was that?
Hiyo si goal scoring opportunity kama inaweza determiniwa that the other defender angecover.
Bro, unajua Salah akicut in. Uko sure angecover. Wewe unajua Salah vizuri?
Shut up. Usiniambie kuhusu Salah mwenye ako na hizo bao sijui ngapi.
Wa hii season ama wa last season?
Mimi sijali. Wewe unajua Salah? Hiyo position.
Namjua na najua kwa ni maembe hii season.
Guy. Yeah.
Na hauwezi teta juu unajua ni ukweli. Na hata wewe unakaza nywele juu unajua it is true.
Nilikuwa nikwambia kitu lakini kumbuka niko live.
Fact.
It is true. It is true.
Ni sawa.
It is true. But anyway, mmesema kidogo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu man.
Unafeel aje kuhusu Liverpool kutumia hii momentum kidogo kuingia?
Wasichuje kochare, wakuje tu hivyo venye wako.
Sawa. Ule lazima aende.
Wakuje.
Lakini hamtamfuta, imagine.
Huwezi enda.
Msichuje coach. Si anawapea hope bure. But moving forward, if wataweza the same yenye nilishindaga nikisema hapa hata tukianza hii season.
Ai.
Mkipatana na katima kajiwezi, mnaokota utot points.
Kaueni.
Time mtahitaji hizo points kikiumana, mkijipata kwa mlima, mtazi apply hapo.
Mjipata msituni.
So what happened ni hao walifanya the otherwise. Walipigwa.
Ene tulipigwa.
Alafu sasa ndo wanajaribu kurauka. Ngori ni mna recovery process yenu ina fall under second leg yenyewe.
Kurecover. But
Pia Nottingham wanajua.
Wanajua tu
If you
I think
watatupiga.
snooze, una lose.
in the last like 7 games kumekuwa na win kaa
Snooze you lose.
Wanajua.
tatu maybe.
Hawa wasee wanatakingi hiyo advantage.
Tumekuwa na draws na L's
Hiyo wakiona tu a slight
Acha nikwambie.
opportunity.
hivi Nottingham.
Acha niwaambie. Unaona Nottingham wasikuje. Wasikuje.
Si nyinyi mnaenda.
Aki unakuwa na kiburi kama msee wa Manchester.
Walitupiga Anfield bao 3.
Sasa anakuwa na mdomo.
Hebu walifanya nini?
Walitupiga Anfield bao 3.
Kwani ni uongo?
Na nakwambia sasa huko kwao watoroke.
Si wali run riot kwanza. By the way, Anfield imekuwa
Bro.
Huko kwao.
Ah, lakini hiyo time nyi mnaelewa.
Hey, guy.
Huyu mjamaa anachezesha tu sijui na maformation zinakaaje.
Imagine si hatujali.
na simumfute.
Cheki.
Makosa ya nani?
Ai, mi sijui mbona aendi.
Simumchuje.
Huko kwao wasikam game, hizo miti takata zote za hiyo kichaka.
Wa!
Hiyo kichaka takaa vumbi.
Eh, na utaenda wapi tukinini?
Siendi pahali.
Hata kuja, hata kuja.
Hata kuja. Huyu jamaa wa Kigoma
Wacha
Mkishindwa
hata kuja.
mchezo.
kujangi.
Ai, wewe
Huyu hata
Mkishindwa kujangi.
unaangusha bana.
Game ya City hakuja hapa.
You face them. Una face.
Mkishindwa kujangi.
Unakuja na facts. Unaona kama mtu wa Man U akiwa amelemewa sana anataka back,
Tushamzoea.
Tunakurudisha.
in the 1990s.
Afanya kajamaa kajisikie.
A million years ago.
Unarudisha vile years ago.
Ji, huyu sasa atakuja na facts gani kaa hizo na hizo 1990 hamkuwa mnashinda kitu.
Ati?
Eh,
Wewe unaongea nini wewe?
Mlikuwa mnashinda nini?
Njaa umbo.
Tukiongelea watu wenyewe wanashinda njaa. Professional runners up Arsenal walipiga safari wakaingia pale Gtech Stadium against Brentford na game ikaisha wahed wahed
Professionally.
Walikuwa wanapigwa.
wahed.
wale watu walikuwa nani?
Hiyo wao walikuwa wanapigana.
By the way, the biggest scam hiyo match week, the biggest scam hiyo match week na the biggest fraud hiyo match week is none other than that msee mwenye kipara yake ina develop at a very fast rate, anaitwa Igor Thiago.
Ai, but wale walikuwa wamenyolewa bro. Hey.
Juu huyo jamaa huwezi mtegemea, huwezi mtegemea.
Acha nikwambie, mi siwezi mlaumu.
Tafadhali bro.
Mi namlaumu.
Mi nani? Mosquera alicheza hiyo game.
Eh.
Achana na hiyo tackle, achana hata na hiyo moja.
Achana Mosquito.
Kuna volley ingine ilimpata hapo. I think huo fan alienda kuangaliwa na madaktari juu hiyo ball ilimkuta huko akiwa amezubaa zubaa, na Igor Thiago alitunyima hizo,
Ooh.
It's
alipea katimu point moja. But anyway, hii ni kitu yenye imekuwa iki go on for a long time. The part ya Arsenal, if you really watch their games, hawachezi vizuri. They're not often at the best best players, the best team ati kwa game zote.
Yeah.
Kunazo zenye wana dominate kama ile ya Villa second leg, but wako na very scrappy wins, na wakipatana sasa na the likes of Brentford,
Wanatuonyesha
tunaanza sasa kuona na doubts zinakuja about title credentials zao.
tunaona the real color. Sio color.
Maoni yako kuhusu hiyo game ilikuwa gani?
Maybe as much as walijaribu kukaza game, na kenye mi hupenda kuambia ni kuna kuanga tu na ile siku moja yenye mnapiganga everything good alafu win ina let down. Angalia hata side yao. Wanapiga blow for blow. Unajua Brentford ni timu ya blow for blow. Na Arsenal waliamua tupige hivyo. Na wanakaza wanakaza game yote wanakaza. Then leave alone whatever Brentford wanafanya. To switch side ya Arsenal. Wanapata counter. 9 minutes, 9 minutes zenye walikuwa wanafungwa huku. Igor Thiago na yeye akaanza ujinga.
Wakaigeuza hiyo tena.
Boli inachukuliwa inapigwa katikati ile tu kupura.
Ah, man.
Alafu inaangukia Wakatimba. Unashangaa Wakatimba ni defender alikuwa ni ako the wrong place at the right time. Wakatimba anatuliza mpira.
Timberland.
Ana dash ball chini.
Shu.
Anaekelea bana, anaekea ule jamaa wa Brazil. The Brazilian fraud.
We.
Alafu tu mi unajua hiyo day nayo nilihate watch. Na nilikasirika nikaamini wa Arsenal. Juu nilisikia vibaya sana such that this famous Martinelli mwenye ile jamaa ya pang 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 anashinda akituambia Martinelli bana.
Tunaambia hao. Ah, muita Martinelli.
Oh, afadhali Martinelli sijui kuliko Rashford. Oh, afadhali Martinelli. Martinelli anapigiwa ball, chukua, anabaki na gola, gola anakam. Kwani wazee wawatchingi vitu Messi anafanyanga? Ama God. Si unajua saa Messi ni Messi na God ni Ronaldo.
Ama Salah. Si ufungi.
Si uchip tu rahisi. Ama unataka tuende hiyo part ya God ni nani?
Si Ronaldo.
Hey, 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 hey.
Definitely si Ronaldo.
Hey, hey.
Mtuonyeshe kwanza amebeba World Cup ngapi kwanza ndio tuanze sasa game.
Hey! Sawa.
Ndio tuanze sasa kuongea.
Guy, tutamaliza kesho.
Any discussion of another day.
So
One on one.
That one.
Martinelli gets the ball. Gola ana dash, si ndio? Ndio gola anakuja. Hata usishoot, kanyaga tu ball, acha gola akuingie. Anything utafanya in that moment ni pena. Anything. But Martinelli ana shoot.
Ah, Martinelli angeshoot afunge.
Angefunga.
Angefunga.
Na hiyo kitu ilinikasirisha, nilifeel venye hao mafans wa Arsenal sasa wana feel.
Ulifeel venye
Because unaona hiyo moment wasiposhinda ligi, hiyo itakuwa ina play
Itarudiwa for real.
Sema ni kama ya Kolo Muani.
always kwa mind yako. Ka nisalimie brother yangu. Juu Kolo Muani bana mpaka leo hatujawahi heal. The fact that badala apige cross apigie Mbappe yake kichwa tutoe.
Apige cross ama
Hiyo bola
Ama hata anyoe kipa.
afunge.
angepiga hata cross pale, angejipale Mbappe angeka kichwa tushinde World Cup sisi kama France.
Angefunga. Angefunga tu.
Lakini
Angefunga tu.
Alienda kupigia Martinez. Katimu kakabebwa, kamebebwa World Cup mzima, kakabebwa mpaka final, kushinda final.
Akiacha kuchokoza, tutatoka hapa kesho.
we usianze kusema hivyo.
Maoni yako kuhusu Brentford 1-1.
The world knows.
Nah. Wewe ndio the world.
Bora wewe ujue the world knows.
We Waarabu hawajui hiyo.
Obvious Waarabu hawajui juu hawajali.
Nakumbuka Messi akivalisha.
Alafu Arabu wali yote haya, sawa, pole, pole, pole.
That scene replays.
Unajua uzuri ya hii studio sisi wote tunakuwa Ronaldo. So ni wewe.
Ni sawa, mi naenda tetea Messi.
Na ule jamaa pang pang pang.
Mi naenda tetea Messi.
Aya, na jamaa pang pang pang.
Na jamaa ya pang pang pang.
Nitatetea Messi.
Hainanga facts lakini supporting Messi.
Aya, how una feel how difficult will be ama how important ama detrimental will that draw itakuwa kwa title charge ya Arsenal?
Arsenal.
Na feel kama itakuwa na impact. Juu still wako 4 points.
Itakuwa na impact.
Still wako 4 points ahead.
Imagine Arsenal hakuna mahali inaenda. Kwani mbona mnaekea hii timu hivi hopes? Unajua tena kupea watu, mtafanya watu watajiua bro.
Unajua hii team iko 4 points mbele.
Unajua ni sisi ndo tunapea fans wa Arsenal hope. We crush this nigga's ego.
Nyinyi wa Liverpool.
Waue hivi, wajue ni fact. Sasa kutoka 204 mbona wabebe sahi?
Sasa wewe unataka kusema
That's like 20 something years down the line.
So uko sure hawawezi?
Na hivyo no, ukiangalia that's what they do. Like wanaanzanga to draw hadi tukawa tunajua kwanza Aston Villa ndo wataanza. Oh my.
Mimi hata nilikuwa nishapigia kile ya simu.
Keleha. Kumwambia aje? Uko na namba ya Keleha?
Ai bro.
Ni 07?
Bro, at 07.
Bro, ongelesha Fabrizio na heshima.
Ni plus.
Oh, nilikuwa na ni plus?
Hiyo ingine achana, unanikanja.
Ati nikukaje?
Nimpigia tenje nikamwambia agent Keleha.
Do your thing.
Shika Martinelli Guado.
Fanya venye oje.
But Arsenal hiyo draw by the way.
Hiyo 1-1 inaweza come kwa horn.
Na funny enough, Wolves watakazia Arsenal.
Wolves watashindwa.
Wanaweza. Okay, watashindwa but haitakuwa like an easy journey.
Fanya hivi, wacha hiyo game acha ikuwe hivi.
Haitakuwa an easy journey.
Acha Raya assist. Haya, nani afunge?
Game next ni North London Derby.
Raya assist, nani afunge?
Game next wako na Tote.
Game next wako na Tote.
Si wako na double game week midweek ama?
Na nini manager? Wacheza na Wolves alafu Tote.
Si ndio nakwambia
Hii ni mbaya.
Ndio maana nasema Rice afunge, Raya assist na nani mwingine?
Hao ndio umeweka fantasy.
Wakatimba pia assist. Alafu sasa wa Wolves ifunge bao tatu.
Fantasy yako inakunywa maji, we
Mirada.
So 3-3.
tulia.
3-3 lakini nipate
Wewe
jamaa huyu.
6-6.
anatupea squad yake hapa.
Oh, so wewe uko na
Tulia. Wako na hawa jamaa wa fantasy, wewe tulia. Watu wa Donnarumma tushakula.
I think
Na Maraya haizi nisaidia.
Jamaa Raya mazee ko chini.
na si umuuze.
Lakini acha tu akae
We.
But Raya nokoanga.
hapo.
Kuna saa nokoanga, ni
I think at this
Raya achana na
serious.
moment ni the same way wakati tunaenda tunatoanisha hao makochari. Hicho kikochi kiende.
Pia makipa manze.
FPL yako inafaa ituprove who you are as a person.
Ukiitwa sasa kuwe manager.
Wewe umefika chuoni?
Kuna jamaa nini?
Hii game week.
Points. Sijui labda niangalie.
Nani alifika chwani?
Lakini please ukiniongelesha ukuwe na heshima.
Ati?
Wewe ulifika chwani?
Mimi nishapita chuoni niko sigeste.
Uko 60.
Mimi ukiniongelesha ukuwe na heshima.
Uko 60.
Kuna mtu tulimwambia hiyo game week tuwekelee pesa akaogopa.
Mimi nakuona utosi hivi bro. Unajua ile ita ama utosi ni hapa.
Bro, unajua huyu jamaa season moja ako mbele yangu sana kwa ananionanga hapa.
Hapa nakuona hapa. Niko mbele yako.
Season moja.
Niko mbele ya last season bado
Ngoja, unaweza mfikia?
Nani eh?
last season mimi ndo nilikuwa jongo hivi getu.
Hawezi.
Wewe.
Calm yourself.
Acha upuzi.
La season yeye ndo alikuwa namba 1.
Na ukunywe maji, mimi ndo nilikuwa number 1.
Sasa hii ni nani? Ni MC Moldi.
Tuko na kale ka fraud ka
Naona mbano wenyewe wako na ngapi?
MC Moldi ako dhao mbili huko. Na
Uwe.
Huo ni mwizi, huo ni kuna jamaa mwingine cameraman.
huyo hapa kwa kamera tunasema. Huyo huyo aliedi.
Kuna jamaa mwingine cameraman. Si useme cameraman ako namba ngapi?
Bwana, ni AI.
Cameraman ako sawa.
Wana ni la chu.
Ni wa Liverpool.
Na alipata point 60. Na azimsaidi.
Anacheza kama Burnley huko tu chini huko.
Alipata double game week point 60. Na azimsaidi.
Usikiza hii next season kuna relegation, tunamrelegate by the way.
Haya.
Na Mankaba amejituma, lakini ameanza ile kitu kama Arsenal.
Mimi sijali.
Wanafuatana.
Si ni Arsenal.
Wanafuatana.
Mi imagine FPL haijai nikosesha usingizi.
Mimi shai.
Mi shai manzi.
Mimi shai.
Ushaiweka hivi alafu midi yako mzima ina kai.
Wao hujaienda hivyo hata mtu watu msee anapewa red.
Why? Unasikia tu kukojoa bro.
Sasa kama Makifa anaendesha nduthi confidently akiwa na 20 something.
Uje after saa ndo iko na game mingi na ukiingia fantasy yako after
Eh.
Ni 1 1 1.
games zimeisha uko na points 12.
Unaona 2 1 3
Mi from kutoka ile
Na
kina Foden manze.
siku, kutoka ile game
Yeah.
kila mtu wako amecheza.
hii first leg nilipiga triple captain Haaland against Leeds akaflop.
Ay, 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 ay.
Alafu game next akapiga bao mbili na akaassist moja. Mi fantasy nilitoa kwa akili.
Haya, tuko na match week 27 pia watu kutengeneza
Nilichoka.
Lakini au kama kuna mtu kama triple captain Van Dijk.
fantasy yao.
Mimi naweza triple captain Van Dijk.
Bro,
Si weekend kuna mtu kama triple captain Van Dijk.
kuna player wa Leeds anaitwa Gru something.
Groove.
Kuna jamaa alim triple captain ile game ya I think ilikuwa sijui kama ni ya Chelsea ama ni wengine. Na huyo jamaa akapiga assist mbili.
Nottingham. Hey, kumbuka.
Hii game inakuwa na hackers sijui kama nini.
Eh,
Inakuwa na
Sasa atahaka
trust.
hackers.
aje ajue jamaa atafunga? Hakuna hackers.
Msee, oh, jui.
Ni kaule huo ni hacker. Huyo player huyo hata sasa hii ukimfikiria umjui.
So alihaka after game imeendelea.
Exactly.
Ndio.
Ah, msiwezi sababu
Imagine unaweza
Ah, sasa ni hackers bro.
Mi na ile ukweli yenye najuanga ni
ai
Si ni kama ule Morio mwenye alitriple captain nyingi Timber huko season ikianza, alafu alipiga bao tatu ama alipiga bao mbili.
Grealish. Eh, hata Grealish bado akicheza Liverpool.
What nonsense.
Si, ya unaona yako wewe, wengi wetu tunaichezanga ile mindset tu ya unabahatishanga tu
mindset, eh.
Mimi niko na
huyu
Lakini
transfer kamoja
huyu huyu.
kuna mtu mahali ako
So mse upata PS4, PS5 kila game week.
Ni labda atuambie.
You never know.
Match week 27 inakuja na tutakuwa na ngoja, umesema kuna game za midweek?
Game moja Arsenal.
Arsenal Wednesday.
Oh, Arsenal, kweli.
Na si ni Arsenal na UEFA.
Against Wolves. Saa 5, saa 5, saa 5.
Tuwezi watch game ya nini?
Villa watakuwa against Leeds, alafu tutakuwa na game ya Chelsea against Burnley wenye walijichujisha FA Cup ndo wapiganie relegation.
Ndio wapige Chelsea.
Mwaka mbaya.
Wa survive.
Ndio wapige Chelsea.
Pigwa aje na Macclesfield. Lakini Macclesfield iko poa. Unajua Macclesfield? Unafaa upewe story yake.
Kako huko League 2.
Iko na jamaa fulani wa Manchester anaitwa Robbie Savage. Ametengeneza katimu venye inafaa.
Huyo hata hajui Robbie Savage ni nani.
Alikuwa anapea watu team medicine.
Najua jamii ya Robin Hood.
Manchester City watakuwa against Jesus Christ. Against Newcastle.
Na Robin Chu.
Hiyo ndio
Unajua Robin Chu, unamjua?
Nani hao wanacheza na Newcastle?
itakuwa among game big, Manchester City against Newcastle. Tutakuwa na game ya Nottingham Forest waki welcome Liverpool. Alafu match of the weekend, the biggest game itakuwa ni Spurs against Arsenal. Itakuwa ni Sunday saa 1:30. Alafu Monday Night Football 12 days after game yao ya mwisho, Everton against Manchester United itakuwa inapigwa. So predictions mbio mbio tukiendanga, tuko na game ya Man City against Newcastle.
City.
City against Newcastle.
Ai, draw, inakaa draw,
Juu pia City iko mbaya.
but City kwa mbaya ukweli.
The best player ni Guehi na alikuja juzi.
Nebedhezi, eh.
Kwani mnataka tena Arsenal? Si tumesema hatusupport Arsenal.
Newcastle, ni sawa but au pia wanatu.
Lazima tukue realistic.
But nimekwambia haina haja tujipe hopes za bure hapa.
Okay, squad ya City, unajua City their main issue ilikuwa defense.
Tujipe.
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 Their main issue ilikuwa defense.
Ha?
Na Ruben amerudi, Stones amerudi.
Ni sawa Ruben amerudi.
So City watawin.
Probably.
Haya, wasi wenye wanaokuanga City bado.
Haya. City Newcastle.
Mi labda draw, mi
City all day.
Draw.
draw.
City Newcastle.
City all day.
City all day.
All day.
Haya, tuko na game ya Spurs Arsenal.
Bro, North London is white.
Check.
Asubuhi.
And column 1 is Spurs.
North London is white.
Enyewe ni hater. Ulikuja ukijuanga. Haya, tuko na game ya Nottingham Forest Liverpool.
Wasiku ni kwao lakini wasikam. Kai.
So unaambiaje mtu wako kwake?
Tujipate huko peke yetu.
Unaambiaje mtu wako kwake asikuje?
Okova.
Acha tu tujipate peke yetu.
Bro, Wolves itakula bao 4.
Nottingham.
Ni Nottingham si Wolves.
Nottingham, si Wolves.
Unaona venye mmezoea kupiga tuti watu jiwezi.
Wow. Relax. Ni nini?
Nottingham Forest itakula bao 4.
Mmezoea kupiga tuti watu.
Wow.
Hey.
Tuwalipishie hizo na tuwaongezee bonus.
Haya, Forest Newcastle, Liverpool.
Mimi sitaki kuongea.
Ah ah, tuambie.
Aya, napenda hiyo energy.
We will be there. We will be
Because you know.
Napenda hiyo energy.
there. No, I don't know.
Because you know.
It's just that.
Pia wewe unajua.
It's just that. Unaona Liverpool.
Unaogopa.
I don't know. Tunakwanga tu na this tendency.
Ile game yenye mnafaa kuchukua.
Unaona Nottingham. Let me tell you. Nottingham ni kama practically kama nyinyi. Nyinyi mna okay, lakini mtajisikia.
But it's the truth.
But mnakwanga na ile kuna ka creativity.
Sema.
Mna sensing tension. Au ni Nottingham. Trust. Na sisi kuna time ikifika bro, kwanza tukichezesha Gakpo.
Anawafungia.
Ah, Gakpo na venye anawapigia.
Gakpo, Gakpo ukicheza hiyo siku wherever you are, hata kama utapata hii video after 50 years.
The problem si Gakpo. Shida si Gakpo.
Ai bro, Gakpo anafanya nini?
Shida ni Gakpo playing alongside Kerkez. Hiyo ndio the problem.
Ai, kae chini man.
Nipo at least amesema Nottingham.
Gakpo playing again na Gakpo na Robertson Good combination. But Gakpo
No,
Si tena
Kerkez
it can't.
mlitoa Robo Ranks. Mnataka tena kumweka.
Robo Ranks alicheza game gani?
Ama Robo Ranks
Ni game gani alicheza?
alicheza hiyo game yenye
aliendanga wapi by the way?
Alicheza.
tulishinda ya weekend.
Oh, ako.
Ya FA.
Yeah.
Ah, ligi alicheza.
Robo Ranks bado anakuanga.
Ai wewe.
Ligi alicheza, si ndio?
Eh.
Juu kuna game moja najua alicheza.
Yuko. Nafikiria sisi ni nyinyi.
Hii Robo Ranks simu muuze tu
Robo Ranks alicheza.
Hatuwezi muuza.
akamsaidie.
Ah, itabidi aende.
Wewe endi pahali.
Haiwezi.
Eventually tu itabidi aende.
Aende Macclesfield.
Gakpo ndo anaenda.
Gakpo si mlikataa tumchukue. Suffer, suffer my brothers. Nottingham Forest Liverpool early in the morning.
Nottingham. Ai, kwani ati hadi mimi
Wewe una hate.
Cheki.
naogopa kusema.
Hudson Odoi to score.
Hiyo timu inacheza na Manchester hiyo timu.
Hudson Odoi to score.
Hiyo timu inacheza na Manchester hiyo timu.
Ah, no.
Hudson Odoi.
No, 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 no.
Everton Manchester.
Bro, si tunaenda huko.
Cheki.
Everton.
Tunaenda.
Iliman nani?
Everton.
Unajua hivyo ndo tulikuwa tunaambia Summerville, Summerville
Iliman nani?
Lakini Summerville ni mdeadly though.
alidu.
But ni mdeadly though.
Alidu. Alidu.
Ni bora mlifungwa. Ni kwanza mkushinda.
Ni alifunga.
Mnashindaje kushindwa West Ham?
Ni alifunga.
Mko na kirere.
Nyinyi mlishindwa
Kiroja.
Mmeshinda
kufunga Nottingham.
Hawa ni wale wa
Nyinyi mlishinda Nottingham.
Nottingham.
cheki.
Mlishinda Nottingham.
Nottingham imekuwa ikitukazia.
Sikiza, unaona
Bas, hata si West Ham
Exactly.
hawa
imekuwa ikitukazia.
Kuna weakness lini?
Mara ya
ni wale
Toa stats.
mwisho tulipiga West Ham ilikuwa lini?
Toa stats.
nyinyi mko na ufala. Nyinyi ni ile
Toa stats.
Acha nitoe stats.
timu yenye nyinyi ule kijana mwenye dema anaenda na mbogi yote lakini kifika ni anataka serious relationship.
Manze anataka serious relationship. By the way, hivyo ndo West Ham walitufanyia.
So nyinyi mlipiga Nottingham.
Ah, Nottingham sasa.
Bro.
Lakini pia Nottingham inawafanyianga hivyo.
Si ndio tunawafunga sahi.
Mimi naongelea West Ham.
Kwenu inataka kumove in.
West Ham inapigwa na kila mtu, ikifika Manchester tuoane.
Eh. Eh. Tuamani.
So Everton tunaenda ama wanakam?
Everton
Tunaenda
Tunaenda
Ah, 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 ah,
tuko
huko Hill Dickinson.
ah,
msikam,
tunaenda
ah, ah.
msikam.
Hill Dickinson Stadium.
Mbui.
Huko Hill Dickinson
Tunapiga
Kwa kuna kanga
tunaenda.
madixing.
kubaya.
Hey.
Eh, mtafufulia Grealish
Mtakula stroke.
Na tunataka
career.
Hatuwezi.
Ako na injury.
waeke kila mtu, waeke Grealish, waeke kila mtu, hata huyo
Hachezi.
Grealish ako na injury, amededi.
Ndiaye, na waeke huyo gola wao Pickford.
Hadi coach. Hadi coach.
Si Pickford ako? Eh.
Kuna short spammer mwingine huko walitoa Chelsea anaitwa Dewsbury Hall.
Pickford.
Kwanza tunataka sasa ako.
Eh, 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 eh.
Jamaa kazi tu ni kupiga tu mpira tu kupiga tu mpira.
Ni yako.
So mwambie huko Toffees, tell them we are coming.
Aya, ambia watu kwa heri juu ya hiyo maneno.
You've heard them.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout.
Yeah.
England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the... So, na tuliweka ingine moja. Tulitoka retire, tukapiga bao moja, si tuko sawa.
Tulikuwa maandamano na tukarudi.
Yeah.
Forest msikam. Na huko ni kwenu lakini msikam.
Mgeni wetu for the day Hafsa, ambia watu kwa heri manze.
Ay, ay, ay.
Nawaambia mahali wanaweza kupata social zako.
Hamsamia.
Oh my goodness.
Hamsamia.
Ama hauna? Unakaa Posta Rangers yenye haina Twitter na haina Instagram.
Ina handle.
Haina IG.
Inakuwa na Facebook pekee. Hii ni sad state of affairs.
Yeah.
Na si nimeandalia.
Ya, isikuwe wewe ni ni
Bro, una hate. Kwanza at this
Ah, nilisikia
ukweli.
point.
vibaya.
Isikuwe wewe ni Posta Rangers pia.
Posta ili.
Ah, zi mimi si Posta Rangers.
Ambia watu kwa heri.
Nimebambika manze. At least nimepata place naweza tumia my voice to silence Manchester United fans.
Silence.
We.
Always Everton, mi hata nitakuja kuwachezea. I will be there.
Labda ubebe maji.
Nakwambia tunacheza watu 12.
Mkiwa na huyu jamaa. Lakini hata heri wewe.
Si game ni ya Monday.
Heri wewe. Kuna hii jango.
Wewe unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni master.
Wewe labda ukuwe kitman wewe.
Wewe unajua pass na anaweza piga.
Upeane
Ni ukweli.
Pass mimi naweza piga.
Huko nje ya grao. Nje ya grao.
kwa changing room.
Mnaambia una aliofunza ball.
Eh.
Alifunza nani?
Kwanza huyu ni the very huyu ni poorest defender I ever seen in my life.
Aliwafunza ball.
Ushaisikia nikijigamba? Story ya
Red card merchant, huyu ndo red card merchant.
Wewe, umejikubali.
red card inapeangwa mbuzi.
Sawa, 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 sawa. Maliza, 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 maliza.
Red card inapeangwa mbuzi.
Shut up. Maliza.
So Instagram, TikTok at Hafsita.
Socials. Half sita.
Yeah.
Half sita Hamsa mia.
Aya, sasa tupate kwenye social media handles zetu sisi.
So tutakuwa tunakuita Hamsa.
Ni Game na Ngoma across all socials.
Hiyo ni dark joke.
Kwa nini? Juu posta haina, juu posta haina, lakini sisi
Juu posta hawana.
Ah.
tuko na Instagram. Hatuna Twitter juu for many many because for many reasons.
For any reasons.
But asanti kwa kukuja. Thank you for coming. Always welcome Hafsa. Na mfollow Half Sita.
Hamsa bana.
Hata kama
Yaani half alafu sita.
juu na God ni Ronaldo, love football, live football. Peace.
Nah.
Peace, peace.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.